Moi ilianzishwa mwaka 1996 kwa sheria ya Bunge na ilikuwa na madhumuni ya kutoa huduma za kibingwa katika magonjwa yanayohusisha mfumo wa mifupa na misuli pamoja na ubongo na uti wa mgongo. Na hospitali hii tangu imeanzishwa imekwenda kwa awamu. Imeenda kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Sasa hivi ninavyoongea tuko kwenye awamu ya tatu, kwenye transition ya kwenda kwenye awamu ya nne. Kwa hiyo tulipoanza awamu ya kwanza tulikuwa na huduma za matibabu ya mifupa, tulikuwa na huduma za rehabilitation, tukawa pia na huduma za matibabu ya mfumo wa fahamu, nikimaanisha ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Lakini pia tulikuwa na vitanda kipindi hicho kama 144, na baada ya hapo tukaenda kwenye miaka ya 2002 kwenda mpaka 2012 tukaenda kwenye Moi Phase 2 ambapo tulifungua vitanda vya upasuaji vikaenda kutoka vitanda viwili vilivyokuwa vikitumika mpaka vitanda 7 vya upasuaji, lakini na wodi zikaongezeka mpaka wagonjwa 260 tulikuwa tukitumia wodi za Hospitali ya Taifa Muhimbili, pamoja na huduma za kibingwa ziliongezeka, kubadilisha nyonga na matibabu mengine ya kibobevu zaidi kwenye upande wa ubongo yaliongezeka kipindi hicho. Tukienda kwenye awamu ya tatu ambayo ilianza kwenye mwaka 2012 2013, tulifungua jengo pia la Moi ambapo wagonjwa wale waliokuwa wako Moi sasa walihamia kwenye jengo hili jipya la wodi, na pia lileta kupanuka kwa taasisi kufikia sasa uwezo wa kuwa na wagonjwa wanaolala katika taasisi kufikia 362. Lakini pia tuliongeza huduma za wagonjwa mahututi kutoka vitanda 8 tulivyokuwa navyo mpaka vitanda 19 vya wagonjwa mahututi na vitanda 17 vya wagonjwa wa HDU. Kwa jumla vitanda vyote ambavyo tuliviongeza vikafika vitanda 362 hospitali nzima. Lakini pia katika awamu hii ya tatu pia kulikuwa na maongezeko la vitanda vya upasuaji. Kulikuwa sasa kuna vitanda maalum kwa ajili ya upasuaji wa majeruhi walioumia kwa upande wa kichwa na mgongo, lakini pia kulikuwa na upasuaji wa majeruhi walioumia mfumo wa mifupa na viungo. Lakini pia katika hapo hapo tukatengeneza na theaters au vyumba vya upasuaji maalum kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hii ilisababisha jumla ya vitanda vya upasuaji kuongezeka kuwa 9. Na pia tuliongeza huduma, tulipanua kitengo chetu cha upande wa mazoezi tiba, physiotherapy au tunaita rehabilitation physiotherapy, nayo tukawa tumeiongeza kwa kipindi hicho. Na kwa kupitia jitihada za serikali iliyokuwa madarakani awamu ya tano kipindi hicho, pamoja na waziri aliyekuwepo, waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tuliweza kufanya hayo yote na kuweza kufikia malengo ambayo tumeweza kuyapanga. Lakini kuanzia hapa tulipo sasa tunakwenda kwenye fezi nyingine ambayo ni fezi ya tatu na fezi ya nne. Na fezi hii ya tatu kwenda fezi ya nne, kinachotupeleka hapa katikati tunakwenda kwenye sera au tuseme mpango ambao alianzisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao ulikuwa ni kufanya medical tourism, utalii katika upande wa tiba. Na katika hili Moi imeweza kutekeleza hili kwa kuhudumia wagonjwa kutoka nchi mbalimbali za Afrika, kutoka East Africa ambao ni kutoka wagonjwa kutoka Kenya, wagonjwa kutoka Uganda, wagonjwa wengine tumepata kutoka Burundi, hata wengine wanatokea Rwanda, wengine wanatokea Kongo. Wote wagonjwa tumekuwa tukiwaona na tukiwatibu katika huduma zetu za kibobevu.